Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Leila Mohamed Mussa amewataka wanafunzi wa kada ya afya kutumia vizuri taaluma waliopewa ili kuweza kutumikia vizuri taifa. Mwandishi wetu na ufafanuzi zaidi.
Akizungumza katika mahafali ya 10 ya skuli ya afya ZSH uwanja wa Mao Zedong kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Leila amewanasihi kufanya kazi kwa weledi na kufuata maadili ya taaluma zao ili kuihudumia jamii vizuri. Ameeleza kuwa serikali italifanyia kazi suala la wanafunzi wa ngazi ya stashahada katika fani za afya kupatiwa mkopo ili kuongeza hamasa kwa wanafunzi kusoma fani hiyo.
Nitoe wito kwa wananchi wa Zanzibar na Tanzania tujiongeze kielimu, hususan kwa kozi hizi muhimu ambazo wataalamu wake bado ni wachache sana hapa nchini kwetu. Kozi ya udhibiti wa majanga hususan katika eneo la bahari inaweza kuwa msaada mkubwa tunapozungumzia uchumi wa buluu, na kwa hakika ni sehemu ya uchumi wa buluu.
Mkurugenzi mtendaji wa chuo hicho Aziza Hamed amewataka wazazi kuwasomesha watoto wao ili wawe watendaji bora katika taasisi mbalimbali hapo baadaye.
Kwa hiyo wahitimu wamepikwa vizuri sana na tunakiamini kwa kile ambacho tumekitoa ni zaidi ya wao kwenda kukifanyia kazi kile walichosomeshwa pale chuoni ili kuweza kusonga mbele na kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Akisoma risala kwa niaba ya wahitimu hao, Abdillahi Abdallah ameziomba hospitali na mashirika binafsi kuwapatia nafasi za ajira ili kupunguza msongamano wa upatikanaji wa huduma za afya Zanzibar.
Tunazishauri hospitali na mashirika binafsi kutupatia nafasi za ajira ili kusaidia kupunguza ukosefu wa ajira, kuweza kutoa huduma bora zenye ufanisi katika taasisi zao na kupunguza msongamano wa upatikanaji wa huduma katika sekta za serikali na binafsi.
Zaidi ya wahitimu 260 wamehitimu masomo ya stashahada katika ngazi ya stashahada. Tamim Hamis, ZBC.